Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kama haitoshi, tunajiandaa kujenga chuo Tabora kwenye lot 4, kwenye SGR lot 4, chuo kwa ajili ya masuala ya reli. Lakini kama haitoshi, kwenye upande wa usafiri wa maji, tunategemea pia kujenga chuo kule Lindi, wako kwenye mpango huu mkubwa, ili tupate fursa ya kusaidia wale ambao sio marubani, sio manahodha, watu wengine wanaofanya shughuli kwenye meli. Na hapa kozi hizo sasa zinatolewa kwa wingi zaidi. Lakini kama haitoshi, sekta ya usafirishaji ukiacha maji, ukiacha reli, zinahusu pia usafiri wa anga. Na ninyi mmeona kazi kubwa sana ambayo tumeshuhudia hapa. Moja, tumeongeza kozi nyingi chini ya profesa na timu yake, kozi nyingi za upande wa elimu ya anga, marubani, maoperators na watu wengine wengine. Lakini kama haitoshi, unajua unaweza ukatoa kozi lakini wasipate fursa ya kujifunza kwenye vitendo. Tumeanza kile chumba cha kwanza simulator, Ni simulator au sio?
Simulator.
Pale unaona mtu anavyonyanyua ndege, anafundishwa practical, anavyoweza kuiendesha ndege, inapanda juu mpaka inakuja kushushwa. Tumetoka pale tumeenda kwenye center, mnasema Center of Excellence of Aviation, eh?
Tunaenda kwanza vehicle inspection.
Ule kabla kwenye ndege nazungumzia. Nipo kwenye ndege, jengo ambalo liko hapa nyuma.
Ndio.
Sawa? Ambapo pale tunaweka vitu facility mbalimbali, ikiwa ni pamoja namna tunaofundisha wale wanaoperate ndege, wale
Unapotumia ndani ya ndege.
wahudumu wanaanza kufundishwa pointi 1 mpaka namba 5, afanyeje anavyohudumia ndege zake na kadhalika.
Ndani ya ndege.
Lakini kama haitoshi, tunayo karakana yetu hapa, tumeitembelea, tumeona anavyo operate na vitu vingine vingine. Kwa hiyo wanafundishwa darasani, wanakuja kufundishwa kwa vitendo, jambo ambalo litarahisisha kubwa zaidi. Na tumeenda kwenye chumba kinaitwa VMT, si ndio?
Vehicle maintenance.
Virtual Maintenance Trainer kiko pale ndani, ambapo mtu anaweza akakarabati ndege akiwa hapa, badala ya kupeleka watu wengi nchi za Ulaya, na wazazi wengi hawana uchumi mzuri. Rais Samia kupitia utawala huu uliopo wa mkuu wa chuo, unaona wanaweza kufanya training ya kuendesha ndege hapa hapa, kuoperate ndege hapa, kurekebisha. Hayo ni mambo ambayo ni makubwa yanafanywa chini ya rais wetu anapokuwa na wasaidizi waliomuelewa wa aina kina profesa. Lakini kama haitoshi, kwenye ziara yetu tumetembelea eneo la ukaguzi wa magari, na japo nikiri kwamba hatujalitumia vizuri, na lazima sisi upande serikalini tutaendelea kuweka mikakati ya namna ya kutumia facility na brain kama hizi ambazo tumeziona pale. Pale ndani wanakagua gari, ubovu wake, uwezo wake, masuala sio ya breki, masuala sio ya taa, masuala ya wheel alignment, na vitu vingine. Kwa hiyo na kwa ufupi naweza kusema ziara yetu imekuwa nzuri sana, tumefurahishwa, na nitumie nafasi hii kupongeza sana profesa. Wito wetu katika ziara yetu, tumetembelea miradi mingi ikiwa ni pamoja na ujenzi wa hostel. Na mimi sijui mtahitaji hizo hostel, lakini kwa jinsi mlivyofanya kazi kubwa, natamani sana ziitwe Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ndiye anatamani kuona mtoto wa kike na wa kiume anaposoma asiteseke. Na ninyi mmetafsiri maono yake akiwa yeye ndo anatawala, siwaingilii mseme mmuiteje, lakini ninyi mmemuelewa na niwapongeze. Lakini wito wangu namba 1, na hizi ndio salamu za waziri wetu pia, miradi inayotekelezwa katika nchi hii, katika wizara hii, lazima iendane na muda uliowekwa. Moja kati ya jambo ambalo Mheshimiwa Waziri ameelekeza na tumejipanga kumsaidia, tutafuatilia kwa ukaribu sana kila miradi ilivyopangwa kutekelezwa na muda uliotumia ili ikamilike, iende ikahudumie watu. Kwa hiyo Profesa, moja ya kibarua ulichonacho hapa ni zile hostel, hebu zikamilike. Hata kama kuna extension kidogo ambayo mmeiweka kwa sababu ambazo zinakubalika kwamba kuna changamoto kwenye design ya udongo, lakini hebu simamia dhamira yako itimie katika muda ambao mmekubaliana. Lakini namba 2, tuendelee kusimamia value for money. Sio tu mradi ukamilike katika muda, lakini je, una ubora? Je, una thamani sawa sawa na fedha zile? Kwa hii ni wito wangu namba 2 ambao nautoa hapa.
Lakini namba tatu, Profesa, nikutie moyo lakini pia nikuagize. Hapa bado nazo facility zingine. Nafikiri kwenye master plan mtakuwa nayo. Ukitembea bado unaona kuna nafasi hapa. Endelea kubuni. Endelea kufikiri zaidi tufanyeje? Kwa sababu miaka 10 nyuma tulikuwa na wanafunzi karibu 2000, sio? 2000, 3000. Leo kwa ubunifu wenu tuna wanafunzi 15,000. Hii ni jambo ambalo wanatakiwa kupigiwa na makofi kabisa na waandishi wa habari. Mbona mpigi makofi? Sawa sawa, eh? Maana yake ni kwamba ni kazi kubwa. Sasa unapoongeza wanafunzi lazima uendane pia na facility zingine. Mji huu unazidi kukua, watu hawana pa kukaa. Fikiria pia kuwa na hostel nyingi zaidi zitakazoweza ku accommodate wanafunzi wengi zaidi ili wasipate shida wakati wa mvua na wengine wakiwa mtaani huko, kama mnavyofahamu kuna mambo mengi mabaya ambayo yanaweza kutokea.
Chini ya Wizara ya Uchukuzi tuna taasisi 14, NIT ikiwa ni mojawapo. Kwa hiyo imempa uelewa mkubwa wa kujua shughuli za chuo tunazozifanya katika kuunga mkono juhudi za serikali kwenye sekta hii ya uchukuzi na usafirishaji.
Sawa, mnapokeaje maelekezo pamoja na maagizo ambayo ameyatoa?
Mheshimiwa Naibu Waziri ametuagiza tuna miradi ya ujenzi hapa wa majengo ya kitaaluma kwenye sekta ya usafiri wa anga pamoja na mabweni ya wanafunzi. Ametuagiza tusimamie kwa bidii ili kusudi yaweze kumalizika ndani ya ule muda uliopangwa, lakini vile vile sio kumalizika tu, lakini na ule ubora uliokuwa umelengwa. Na sisi hilo tunalisimamia vizuri. Kama mlivyoona, tuna mshauri mwelekezi na tuna mkandarasi, lakini bahati nzuri sana kwa chuo kwa sasa tuna wataalamu wazuri sana wa masuala ya ujenzi wa miundombinu. Kwa hiyo tumewashikiza kwenye miradi yote miwili, wanaitwa clerk of works, ambao kuanzia asubuhi saa 12 mpaka jioni saa 12 wanamsimamia mkandarasi kuhakikisha kwamba kazi zilizopangwa kwa siku hiyo au kwa mwezi huo zinafanyika kwa ubora huo. Kutakuwa na tukio kubwa hapa nchini ambapo shirika letu la ndege la taifa Air Tanzania wanaleta ndege mpya aina ya Boeing 737 Max. Hii ni ndege ya abiria. Kwa hiyo serikali kwa maana ya makamu wa rais ataipokea hiyo ndege na wakati huo watazindua zile ndege mbili za mafunzo za NIT. Kwa kutakuwa na tukio la ndege tatu, lakini kihistoria siku hiyo nchi itakuwa inafungua ukurasa mpya kwa sababu sasa tunakwenda kuwa na chuo cha marubani cha serikali kwa mara ya kwanza tangu tumepata uhuru mwaka 61. Kituo hiki cha ukaguzi wa magari kilijengwa kwa manufaa kwanza, moja, tuna kozi ya wakaguzi wa magari ambao wanaajiriwa na jeshi la polisi, wale vehicle inspectors, wale driver examiners, lakini vile mashirika ya bima, yani gari likipata ajali wale wanaolikagua kulithamanisha kwa ajili ya fidia. Sasa mbali ya wateja wale, sasa sisi kozi zetu zote ni za vitendo, nadharia na vitendo. Kwa hiyo kile kituo ni kwa ajili ya wanafunzi wetu, ndio dhumuni la kwanza. Lakini vifaa hivi vya kihandisi huwa unaweza ukavitumia kwa mafunzo na wakati ukavitumia kuzalisha mali. Kwa hiyo ni kituo ambacho tumekuwa tukihamasisha umma kwamba ukiona gari lako kwanza kulijua lina hali gani. Huwezi kuliangalia tu kulichungulia. Hata daktari wa binadamu anabidi mwanadamu kwanza aende maabara kwenye CT scan ndio aweze kujua ana shida gani. Kwa hiyo ukitaka kujua gari lako lina ubora kiasi gani, lilete hapa kituo chetu ili kusudi tuikague mifumo yote, zaidi ya mifumo 15 ya gari, hasa ile ambayo inaendana na usalama wa gari. Kwa hiyo utaweza kujua kabisa gari unalotembelea lina ubora kiasi gani. Na hata wanaonunua gari, badala ya nyinyi kuelekezana tu kulinunua ile gari, ni vizuri wewe unayetaka kununua gari mwambie anayekuuzia gari, hebu twende NIT. Ukifika hapa litakaguliwa lile gari, halafu wewe unayenunua unapewa taarifa ya ubora wa gari unataka kulinunua. Kwa hiyo sasa unaweza ukajua kama nakuuzia milioni 8, kwa sababu ile ripoti itakapotoka unaambiwa labda matengenezo milioni 12. Maana yake unanunua gari kwa milioni 20. Kwa hiyo sasa wakitumia kituo chao, na kuna makampuni mengi kama ulivyofika pale, tuna huu mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima kule Uganda kuja Chongoleani Tanga. Tayari wameshaanza operations. Sasa baadhi ya magari yanayotumika kwenye mradi ule ni moja mlolikuta lile tenka linakaguliwa. Kwa hiyo tuna makampuni yale ambayo yanataka kujiendesha kwa mujibu wa taratibu na sheria za usalama barabarani, wanakitumia kituo. Kwa hiyo tunawahamasisha Watanzania wote, basi tumieni kituo chenu, kitawasaidia. Magari yenu mtayajua kwamba yako kwenye ubora kwa barabarani na mtakuwa na uhakika wa kupunguza ajali.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka Tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.